Basi malaika anaweza akashuka mara moja kutusaidia. Basi tumwimbie Mungu, tumtukuze Mungu nafasi hii tuliyopewa, ili Mungu apate kuwa pamoja nasi na kutubariki sisi wote. Baba Mungu, asante, utupe nafasi tuendelee kuimba, tukutukuze Mungu msifika wa daima, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuimbe.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu wetu ni mwema, ni mwema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi mwingine mmoja alisema leo ataimba, ngoja tuone kama ataimba. Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi ataimba, na leo tuangalie. Tuendelee kama mtumishi Mungu alivyosema. Karibu tena Bruno. Katoka nje. Dada Doli, umesema Doli si Doli? Nuru, Nuru karibu. Kwaya, naomba tujiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu anayetukumbuka katika hali zote.
Mungu ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana mbinguni hata duniani. Hakuna aliye kama yeye, wa kufanana naye. Aliyetenda hata kwa Ayubu, aliyetenda hata kwa Lazaro, aliyetenda hata kwake Sara, hata kwako atayatenda, nyumbani kwako atayatenda, kazini kwako atayatenda. Anatenda leo,
Karibuni kanisa, tusimame tuimbe na dada huyu. Tumesikia neno, naomba tusiketi. Leo ni siku ya kuimba.
Yupo Mungu anajibu, yupo Mungu anatenda leo, yupo Mungu anatusamehe, yupo Mungu anatubariki, yupo Mungu anajibu. Dhambi zako zijapokuwa nyingi, hata huoni kusamehewa tena. Umekata tamaa, hata huoni njia. Nyenyekea kwake atasamehe. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alipogusa pindo la vazi la Yesu, akapokea uponyaji wake. Na wewe leo unateseka na magonjwa, umekata tamaa tamaa ya maisha. Mwamini Yesu anatenda leo, utapokea uponyaji wako. Yupo Mungu, yupo anatenda leo, yupo Mungu, yupo anatusamehe, anabariki, anatubariki, Baba, anajibu. Oh, yupo Mungu anatenda leo,
Karibu Bruno, na mara baada ya Bruno tutamkaribisha tena mtumishi wa Mungu kwa sehemu ya tatu, neno la tatu ambalo hilo tutatupelekea kwenye matoleo. Tuwe katika utayari huo.
Haleluya.
Shangilia Yesu.
Nataka